Yes, uhali gani mtazamaji wa Bona TV? Mimi naitwa James Ebo Golden Boy. Leo ni zamu ya Gift Macha katika mahojiano ambayo ndani yake kuna vitu vingi ambavyo natamani uvisikie. Hii ni baada ya siku ya jana wekundu wa Msimbazi Simba kutolewa katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho kwa hapa Tanzania ama Azam Sports Federation Cup, ambapo walitolewa na Azam kwa ushindi wa magoli 2-1. Nipo na Gift Macha kutaka kuzungumza ya kwamba Simba Sports Club kwenye misimu yote hii miwili wamekiri ya kwamba kuna sehemu wamekwama. Ni wapi ambapo wamekwama? Basi kaa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kuyapata mahojiano haya. Hali gani bro?
Ko freshi, tunashukuru angalau mvua zimepungua kidogo, eka eka zinaendelea.
Hari. Bwana Gift, jana tumetoka kushuhudia mchezo wa nusu fainali ya kwanza kombe la Azam Sports Federation Cup na Simba akatolewa kwa ushindi wa Azam magoli 2-1. Kwanza Simba alikwama wapi jana?
Ya, namna ambavyo unaweza ukasema Azam walifanya taski yao vizuri sana kuistadi Simba, walishajua nguvu yao iko wapi. Ndicho ambacho Azam alikwenda kukifanya. Alikwenda kucheza kwa ubora wa juu zaidi kwenye maeneo ambayo Simba ni bora. Tunajua Simba wana nguvu sana kwenye eneo la kiungo. Ukiangalia ni eneo ambalo Azam walifanikiwa kulikamata kwa kiasi kikubwa hapo jana. Wakina James Akamiko, Isa Ndala walikuwa wazuri sana katikati na kuwanyima uhuru viungo wa Simba kucheza. Ni kwenye mechi kama ya jana hujamuona Chama akicheza kwenye ubora wake, umeona namna Kanuti alivyopaniki, umeona Mzamiru akuwa kwenye ubora wake. Ni eneo ambalo Azam alilifanyia kazi kubwa na akaenda kulikamata. Lakini eneo la pili ilikuwa ni pembeni. Unajua nguvu kubwa ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kwenye kushambulia. Azam waliwawekea watu ambao waliwanyima uhuru wa kupanda kwenda kushambulia, wakaipunguza kasi Simba kwenye eneo la kushambulia. Ukiangalia kwenye open play utaona Simba namna ilikuwa ina struggle kutengeneza nafasi za wazi za kufunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu ya mashambulizi yao sehemu ambayo ilikuwa yanapita ndiko Azam walikwenda kupaziba. Azam wakajitahidi kufika, hawakuwapa Simba uhuru wa kucheza mchezo wao. Kila Simba walipokuwa na mpira, Azam walikuwa very aggressive kuwazuia wasiweze kucheza namna wanavyocheza, kutokuwapa uhuru wa kwenda kutengeneza mashambulizi, ikaenda kuwasaidia. Lakini cha pili utazungumza eneo ambalo limekuwa na changamoto kuanzia mchezo na Namungo, eneo la golini. Tutaona goli la kwanza hakuwa hesabu sahihi za golikipa, mpira wa Ayubu Lianga, golikipa mpira umekwenda kumponyoka ukarudi, lakini safu ya ulinzi pia haikuwa sharp kwenda kuokoa mpira wa pili. Azam akaenda kupata goli. Kwa hiyo unaona kuna shida pia kwenye eneo la goalkeeping. Ukiangalia hata goli la pili ambalo wamefungwa ni impossible angle. Pengine golikipa angekuwa mshapu zaidi kidogo angeweza akafanya kitu, lakini ukiangalia mpira ambao amekwenda kufungwa bado golikipa hakuwa vizuri sana kuweza kuongea na defense yake, lakini na yeye pia kuwa na hesabu sahihi. Ukiangalia kwa mfano kwenye ule mpira hata kama asingefunga Dube, Abdul Sopu alikuwa anaweza kwenda kufunga pia, kwa sababu umakini wa safu ya ulinzi pia haukuwa mzuri. Wakati Onyango ameondoka kwenda kummark Dube, Inonga yeye alikuwa akicheza zaidi kuangalia mpira, alikuwa hakumtazama kama kuna mtu mwingine ambaye angeweza akawa na madhara na ule mpira. So unaweza ukasema moja kwa moja Azam walifanya kazi yao vizuri kuistadi Simba na wakatumia vizuri makosa ambayo walikuwa wanaona Simba wanaweza kuyafanya na kwenda kupata magoli.
Simba bwana, katika misimu ya karibuni hakuna kitu ambacho watu walikuwa wanajivunia kama kimataifa, lakini pia kufanya kwao vizuri katika ardhi ya nyumbani. Onekana kimataifa target yao ile ambao kila siku wanahitaji ya nusu fainali wameshindwa kuifikia, lakini pia hata hapa nyumbani kutoa vikombe imekuwa ni ngumu. Niambie, kwa msimu huu wamekwama wapi?
Eneo kubwa la kwanza, ili uweze kupata mafanikio zaidi ambayo ulipata msimu uliopita, lazima uboreshe zaidi timu yako. Eneo ambalo Simba bado hawajafanikiwa. Ukiangalia kwenye usajili unaona Simba sokoni wana changamoto. Hawajaweza kupata wachezaji wazuri pengine kuliko ambao waliopo. Angalia usajili ambao umefanyika msimu huu. Ni wachezaji wangapi wamekuja wakaingia kwenye kikosi cha kwanza kwenda kuongeza kitu? Utaona labda ni Sadio Kanuti ambaye amekwenda kuongeza nguvu kwenye midfield, lakini wachezaji wengine wamekuwa wakicheza wale wale. Labda pale kwa Baleke ambapo anacheza Baleke alicheza Firi, ni kwa sababu eneo lile tunaona walikuwepo Mugalu na Kagere wakaachwa, lakini walipokuja Firi akacheza vizuri kwenye mechi zile za mwanzo. Bahati mbaya akaumia. Kwa hiyo eneo lile limekuwa halina mwendelezo kwa sababu Imekuwa ni kama nafasi anatoka mtu anaingia mtu. Utegemea labda Pili angekuwa kwenye ubora wake, alivyokuja Baleke angeongeza kitu. Ni kama ilivyokuwa kwa Yanga kwa mfano, wana Mayele yupo kwenye ubora wake, amekuja Musonda anaongeza kitu, anakuja Mzize anaongeza kitu. Ukiangalia Boko amechoka, huwezi kutegemea kitu kikubwa sana kutoka kwake. Ndio maana unaona anakuja fomu yake inakuja na kupotea, hana ile consistency. Tangu alipofunga magoli yale kwenye ligi, tunaona namna ambavyo imepita muda mrefu hajaweza kufunga. Ukiangalia kwenye eneo la ulinzi aliletwa Watara, ameshindwa kwenda kuongeza kitu kwenye beki ya kati, bado ameendelea kucheza Onyango na Inonga. Kwa hiyo huwezi kutegemea kama kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu wachezaji wanaocheza ni wale wale. Saido tumemuona ingizo lake, ni mchezaji mwenye creativity, lakini tunaona mechi za kimataifa hajawa na impact ambayo Simba waliitegemea, labda pengine kutokana na umri hana kasi ambayo unaitegemea. Lakini mchezaji kama Okra labda tutegemea ndo aongeze kitu, bahati mbaya kaumia kwenye mechi hizi za kimataifa hakuweza kucheza. Lakini Sako hajawa kwenye ubora ambao alikuwa nao mwaka jana kwenye mashindano ya kimataifa, hatujaona impact yake. Banda injury. So ukiangalia kwenye eneo la usajili kumekuwa na changamoto kubwa. Simba bado hawajaweza kupata wachezaji wakubwa. Mfano kama alivyoondoka Louis Miquissone, mpaka leo haujaona ile klasi ya Miquissone ndani ya Simba. Chama msimu huu amekuwa kidogo kwenye ubora mkubwa, lakini unategemea creativity ya mchezaji mwingine ambaye anakuja labda aje aongeze kitu zaidi ya pale anachokifanya Chama. Huoni creativity ikiongezeka kwenye eneo hilo. So kwenye goalkeeping tumeona alivyoumia Aishi Manula, amekwenda kudaka Ali Salim, bado sio goalkeeper aliyekomaa. So bado wana hiyo changamoto ya kuimarisha kikosi chao kiweze kucheza na standard ya nusu finali. Kama umeziangalia timu za nusu finali, kama umeangalia ile nani Wydad iliyocheza na Simba, umeiangalia Al Ahly. Al Ahly alistruggle kwenye mechi za makundi, pengine kwa sababu ya ile hangover, ametoka kucheza mashindano ya dunia, alikuwa na ligi ya kwa alitumia nguvu kubwa sana kwenye makundi ya kuwa vizuri, lakini angalia tangu ilipofika hatua kwamba Ali sasa anatambua kwamba anatakiwa kushinda mechi zote zilizoko mbele yake ili aendelee mbele. Angalia namna ambavyo alikwenda kushinda dhidi ya Al Hilal. Angalia mechi alizocheza na Raja. Angalia klasi ya Mamelodi Sundowns, timu ambayo inaogopeka Afrika. Lakini angalia klasi ya Esperance, namna ambavyo wanacheza. Lakini angalia baadhi ya timu, kwa mfano wale FAR Rabat ambao wametolewa na Esperance. Angalia namna ambavyo wanacheza. So bado Simba hawajawa na kikosi cha hiyo klasi ya kugombania nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Gift, umekaa katika mpira wa Tanzania kwa muda mrefu kwa sasa. Tunachotaka kujua, wanazungumza usajili wa Simba ni katika maeneo ya usajili ambao wanayotaja, wanasema hakuna backup ya wachezaji wengine ambao wanaweza wakachukua nafasi za wachezaji ambao wanaanza kwa kikosi cha kwanza. Kuna namba ya wachezaji wangapi ambao unaona kwa msimu ujao Simba haina haja tena kuendelea nao, ama wapewe muda, ama wawaache tu kabisa na kuwasajili wengine?
Kwanza ni kuboresha. Kuna wachezaji ambao unaona kabisa moja kwa moja wanastahili kuondoka. Ukiangalia mtu kama Banda ameshaonekana ni mchezaji ambaye anasumbuliwa na majeraha mara kwa mara, hana msaada kwenye timu. Ni mchezaji ambaye unaweza ukamruhusu akaondoka. Ukiangalia kwa Watara ameshindwa kucheza kwenye eneo lake, ameshindwa kuwapa changamoto Joash Onyango pamoja na Inonga. Unaona ni mchezaji ambaye anatakiwa kufunguliwa mlango wa kuondoka. Ukiangalia kwenye ushambuliaji kidogo unaweza ukasema Phiri una matumaini anaweza akarudi kwenye ubora wake. Okra kwangu naona bado ni 50-50. Ni mchezaji ambaye anaonyesha ana kitu, lakini bado sio kwa kiwango kile ambacho Simba walikuwa wanakitegemea. Ukiangalia kwa upande wa Sako bado hajaweza kuwa ni mchezaji mkubwa kivile, pengine kama Simba walikuwa wanatarajia. Ni mchezaji ambaye atakupa leo, utabidi usubiri tena sana kuona ni kitu gani ambacho anaweza akakupa. So ukiangalia kwenye hawa wachezaji wa kigeni unaona kabisa kwamba kuna wachezaji ambao hao moja kwa moja unaweza ukasema wanaweza wakaachwa, lakini kuna wachezaji wengine wa kigeni ambao unaona bado ni asilimia 50 kwa 50. Kwa wachezaji wazawa kidogo unakuwa unaweza ukawa na subra, lakini kuna wachezaji ambao wanahitajika damu mpya. Ukiangalia upande wa Gadiel Michael ameshindwa kumpa changamoto Mohamed Hussein.
Angalau Izra unaona namna ambavyo anaweza kuvaa viatu vya Shomari Kapombe pindi Kapombe anakuwa hayupo. Ukiangalia mchezaji kama Habibu Kiombo amekuja hajawa na hiyo impact ambayo tulikuwa tunatarajia awe nayo. Hata nyakati ambazo Simba ilikuwa inapitia nyakati ngumu, ulitegemea labda kuna kitu ambacho angeweza kaongeza, unaona hajaweza bado kuwa nayo. Kuna wachezaji ambao wamecheza muda mrefu, ni ngumu kupata mbadala wao moja kwa moja, lakini unafikiria mtu kama Jonas Mkude ameshindwa kuwa na impact, Erasto Nyoni amekuwa akicheza dakika hizo chache. So kuna haja ya kuangalia, si wote unaweza kuwaacha moja kwa moja, lakini ni watu ambao unatakiwa uanze kufikiria kutafuta wachezaji wengine wakuja kuleta changamoto kwenye hizo nafasi. So kama unapata mtu ambaye unaona anaweza kuja kuziba nafasi moja kwa moja, unaweza ukawaruhusu wakaondoka.
Unaamini kwa msimu ujao Simba wakifanya hicho tu, kusajili wachezaji ambao wanaweza kuwapa changamoto hao wengine ambao wanaanza kwa kikosi cha kwanza, basi wanaweza wakarejea kwenye ule ubora ambao walikuwa nao kwenye misimu miwili nyuma?
Yeah, so far kocha Robertinho ameonyesha kuna kitu ambacho amekiingiza kwenye timu. Tunaona namna timu ambayo imeenda inaimarika siku hadi siku. So kama benchi la ufundi liko vizuri, unajua kinachohitajika ni kwenda kuimarisha kwenye maeneo yao wachezaji. Unaona kabisa Simba kwa sasa hivi haina winga tishio. Hakuna mchezaji ambaye unajua anacheza pembeni anaweza akawa na impact ya moja kwa moja. Wanahitaji kwenda sokoni, wanahitaji kwenda kununua winga. Wanahitaji kiungo ambaye anaweza akawa ni mbunifu, anayecheza sambamba na Chama. Ukitumia striker mmoja, Chama akicheza nyuma ya striker, unahitaji kuwa na kiungo mwingine ambaye anaweza akawa na impact. Kwenye eneo la kiungo mkabaji unaona Sadio anapokosekana huwa tunaona timu inavyosheki. Mzamiru amekuwa kwenye kiwango kizuri, lakini anahitajika mtu mwingine pale wa kuweza kwenda kucheza. Wewe angalia safu ya kiungo ya Yanga. Ukija ukiangalia na Simba utaona utofauti na utajua kwa nini Yanga ana dominate. Wale wana Bangala, wana Aucho, wana Zawadi Mauya, wana Mudathiri Haya, wana Shua Boy. Ndio sababu hata alipoondoka Faisal pengo la moja kwa moja halijaonekana kwa sababu ni eneo ambalo wana wachezaji wengi. Lakini angalia Simba, Kanuti na Mzamiru akikosekana, anacheza nani na nani? Unaona kabisa timu inakuwa haija balance. So ni maeneo ambayo wanapaswa kwenda kuyaimarisha zaidi, na hasa pembeni. Kwa msimu huu Simba imekosa kabisa wachezaji wa pembeni ambao wanaweza waka influence mechi. Ukiangalia Saido hana kasi, huwezi kumtegemea acheze pembeni awe na impact. Ukimpeleka Chama pembeni hana kasi, huwezi kumtegemea atatoka pembeni awe na impact. Okra ndo amekuwa na majeraha, Banda amekuwa na majeraha. So pembeni unaona ni eneo ambalo wanahitajika kuongeza nguvu. Unapokuwa na watu ambao wanaweza kushambulia kutokea pembeni, unaongeza option kwa watu wa katikati kuwa na uhatari zaidi. Mfano ukiangalia Yanga utaona Moloko, kitu ambacho anakifanya akiwa anakimbia pembeni, kunaongeza option kwa watu wa katikati kuwa na impact zaidi. Ndio maana utamuona Aziz Ki anakuwa na impact, unaweza ukamuona Mayele anakuwa na impact. So ni maeneo wanahitaji kuimarisha.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Yes, huyo ni Gift Macha ambaye nilikuwa naye leo katika mahojiano yangu ambayo hakikisha unapata wewe mtazamaji wetu wa Bona TV. Mimi naitwa James Ebo Golden Boy. Hii ni Bona TV. Cha msingi zaidi ni kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unapata ndani ya Bona TV. Nyuma ya kamera ambaye alihakikisha sauti pamoja na picha vinakaa mahala pake yupo director Alon. Hadi wakati mwingine, kwa heri.